Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Drop kwa pointi 6 na sasa hivi msimu huu amedrop kwa pointi 10, na watu wamekuwa wakizungumzia, baadhi ya wachambuzi nguli hapa wamezungumzia kwamba inawezekana kwamba mbio za kuwania ubingwa wa Young Africans umeshuka, na baadhi hata wanahabari pia wamezidi kuendelea kuzungumza kwamba hawataki kumwambia engineer ukweli kutokana na timu ya Young Africans imedrop. Na tuko na MZEE wa Kilinge kutokana na takwimu hizi, MZEE wa Kilinge anazizungumziaje? MZEE wa Kilinge, twende moja kwa moja kutokana na takwimu hizi za Young Africans kuanzia msimu uliopita na msimu huu ambao tunaendelea. Tunaona kabisa kwamba msimu uliopita Young Africans drop kwa point 6 na sasa hivi amedrop kwa point 10, na baadhi ya waandishi kabisa wa Kongo hapa Tanzania na vyombo vya habari vimekuwa vikizungumzia kwamba mbio za ubingwa kwa Young Africans basi unaanza kuwa changamoto. MZEE wa Kilinge, unazungumziaje?
Unajua nasikitika sana. Nasikitika kuona Watanzania wachambuzi hakuna. Unajua Tanzania hakuna wachambuzi. Yaani ukiangalia wachambuzi Tanzania kuna wachafuzi wa mpira, kuna wachafuzi wa mpira Tanzania. Hakuna wachambuzi wa mpira wenye akili timamu. Wachambuzi wa Tanzania akili zao kama unavyoona akili za mbuzi. Tanzania wachambuzi wa mpira kama akili za mbuzi. Sawa? Kwa sababu alfajiri wanaongea hili, mchana ikifika wanaongea hili, jioni ikifika wanaongea hili. Wachambuzi hawa hawa. Umeelewa vizuri? Wachambuzi hawa hawa. Inapoanza ligi wakiulizwa bingwa nani fulani. Ikifika mwishoni wakiuliza hajabeba kombe, yule alikuwepo tu, tunajua tu alikuwepo hana wachezaji. Sio vizuri. Ikija kipindi hiko cha karibuni hapa hapa amesema huyu kocha wa Yanga afai. Si ndio? Wangemtimua ungesema kwa ajili gani wanamtimua. Si ndio vizuri? Maana yake ni wachambuzi hawashikilii mentality ya neno lao. Wachambuzi wanaenda kama unavyoona mtu unaenda chooni kuhara, tumbo la kuhara. Umeelewa? Sasa hawa wachambuzi waliosema Yanga Afrika wametoa kwenye mbio za ubingwa au kuchukua kombe ubingwa. Umeelewa vizuri? Sisi hatutoe kwenye reli. Sisi tunataka tuwaambie nyinyi wachambuzi, wachambuzi mavi, wewe unashindwa kumtaja tu. Aliyosema hivi Juma Mihayo. Clown. Na clown pale wengi walioja pale umbea tu. Clown, leo clown. Mimi sisikilizagi, mimi nasikilizage. Mimi nisikiliza upuuzi. Mimi sisikilizi. Nikae nifungulie nimsikilizie midali yuko clown anaongea. Nikae nimsikilize nani huyu Juma Mihayo anachambua mpira.
Pia kuna Jemedari Saidi.
Huyu Juma Mihayo na Jemedari Saidi. Wao tangu lini Jemedari anajua kuchambua mpira? Jemedari tangu lini anajua kuchambua mpira?
Na Hamza Kilinge.
Tangu lini? Mwenyewe kipindi anacheza muulize kama kafunza, yani Jemedari kama kipindi anacheza mpira amewahi kufikisha magoli 9 kwenye mechi zote yani za mashindano. Kama amewahi kufikisha magoli 9, mimi niko tayari mnipeleke Sipengo pale nikale mavi.
Mzee Kilinge.
Jemedari uchezaji wake, kipindi cha uchezaji wake anacheza. Kwani si tupo tuliko tunaenda bado tunatoka mtu wa mjini tunaenda nani Lindi pale kuangalia mechi. Si tulikuwa wanakuja pale Kariakoo Lindi wanakuja kule. Sawa. Utawala wake yeye mwingine anacheza mechi mashindano yote msimu mzima. Mashindano yote ya msimu mzima. Kama aliwahi kufikisha goli 9 Jemedari, nipelekeni pale nikale mavi. Sasa huyu kweli anachambua mpira. Alafu huyu yule ndo anakuambia striker huyu mbovu, striker huyu hivi. Wewe kipindi cha striker wako unacheza, kipindi ambacho cha wewe midfield yako inacheza, ilikuwa unafanyaje? Ulikuwa kipi ambacho ulichokileta?
Kwa kuna Jemedari hata goli 9 hana, MZEE Kilinge.
Kamkague. Kamkague, atupe mechi gani alifunga goli mpaka ikafika mashindano gani alifikisha goli 9 Jemedari. Sasa leo yupo clown anachambua, nyinyi mnamsikiliza, ndo tumbo ndo namwanza kashamwambukiza Juma Mihayo. Juma Mihayo usimba usimba ndo minkaa na upumbavu huko hapa, kamwacha yeye mzee Jisuruma kule, kamwambukiza kamwacha kaenda kule, kila koenda huyo anaambukiza watu. Huyu Juma Mihayo Simba, Simba pio. Simba Juma Mihayo, kwani nani asomjua? Asomjua nani? Jemedari ndo Mbeya. Ukitaka Mbeya Concord wa Tanzania, wachambuzi ndio huyu Jemedari. Hachambui mpira huyu, habari zake za umbea kweli. Sio achambue mpira Jemedari. Jemedari achambue mpira. Mimi nimekuahidi Jemedari kama aliwahi kufikisha mashindano yake anacheza mpira, akafikisha goli 9 mashindano ya msimu mzima. Mimi nakuahidi nipelekeni Sipengo pale nikale ndoo za mavi siku hiyo.
Tafuta Jemedari mzee.
Mtafute. Kwani si Jemedari Saidi mwana Kazumari kazaliwa nani?
Sasa kijiji alichozaliwa iko mafunza kibao jemedari. Kijiji alichozaliwa jemedari. Jemedari sio kipindi anazaliwa yeye jemedari mafunza kibao. Leo anaenda kuponda ponda viongozi wa Yanga, anaenda kuponda usajili wa Yanga, sijui nini. Yeye kipindi ambao anacheza ilikuwa kafanya nini? Na ndio maana nikakwambia nitafute huyo jemedari kama kafikisha magoli 9 kipindi anacheza mashindano. Mimi hapa nakula mavi. Sasa leo unanichambua Yanga kwa kupoteza eti alama 10 msimu huu, na unafanya calculation ya msimu uliopita kwamba msimu huu kapoteza alama 10, msimu ule alama 6, sawa? Ndio Yanga yupo kwenye mbio za ubingwa. Haya. Anaongoza ligi nani? Huyo mama yao sasa ashinde viporo vyao. Anaongoza ligi anabaki nani? Msimu uliopita kama sasa hivi Simba anaongoza ligi. Msimu huu Yanga ndo anaongoza ligi. Aliyoshuka kati ya Yanga na Simba nani? Kwa hiyo si data. Msimu uliopita kama sasa hivi Simba ndo anaongoza ligi.
Ndio.
Umeelewa? Msimu huu anaongoza Yanga. Sawa? Sasa hapa leo shuka kati ya Yanga nani na Simba nani? Si dunduka hao ndo kashuka. Yaani sisi tunacheza mazingira magumu, tuna wakati mgumu, marefari, malazimeni, tunanyimwa mipenati ovyo ovyo, tunanyimwa magoli yetu, miforo tunanyimwa, mikadi ovyo ovyo tunapewa sie, tunachezeshwa mechi back to back, halafu tunaongoza ligi. Sawa? Si ndio vidume. Sasa wewe usiwasikilize. Wewe wachambuzi wa Tanzania, hakuna wachambuzi yote wewe huu. Mimi nakwambia Tanzania hakuna mchambuzi hata mmoja anayemsikiliza mimi bwana. Mchambuzi hata mimi sijamuona. Labda Salamba. Salamba mimi namsikiliza.
Mzee akasema kwa sababu Yanga mzee.
So Yanga, kwa hiyo Salamba Yanga ana kadi ya Yanga. Ana jezi ya Yanga. Ana kadi ya Yanga, ana jezi ya Yanga. Salamba. Anaongelea football. Hana upande wala nini, anaongea haki. Na Tanzania ukitaka wewe ufuatwe ndio ufanye pia pia pia, uongee ukweli.
Mwanduke pia umkubali?
Nani?
Mwanduke.
Huyo nilisahau. Huyo nilisahau kusema ukweli. Mzee wa data.
Au chuma cha Mjerumani.
Nilisikiliza vizuri. Huyo nilisahau mzee wa data. Umeelewa?
Ndio.
Na chuma cha Ujerumani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Sawa?
Ndio.
Sasa chuma cha Ujerumani hajajikita sana kwenye uchambuzi. Yeye kama mtangazaji akikaa pale kwenye redio yeye anakaa, yani ni mara chache sana anachambua chambua, lakini akibamiza dongo lake la ukweli likija linauma hilo shehe.
Ndio.
Likiwa la Yanga, likiwa la Simba, likiwa la Mtibwa, likiwa la Manyema, likiwa la Azam linauma. Sasa kitu ambacho ninachokuambia, kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu ninachokuambia mimi.
Ndio.
Hawa baadhi ya wachambuzi wengi wanaojifanya manguli, wanaosema wao ni manguli Tanzania. Wao ni wazee wa football Tanzania. Sababu huyu jemedari alinidharau nani? Alinidharau chuma cha Ujerumani.
Ndio.
Unakumbuka hiyo? Alimwambia kipindi anachambua mpira yeye yuko Morogoro. Sawa, yeye yuko Morogoro. Wewe ulikuwa wapi? Wewe mbona umetokea nani huko na mafunzo kibao jemedari? Wamkague miguu yule. Miguu ya jemedari imeenda hivyo, ikague, avue viatu, avue socks. Angalieni kama alama ya mafunzo mwikuti ya jemedari. Kucha kama anazo sawa sawa. Sionyeshe. Sisi nakwambia. Sasa yeye alinidharau mwenzake eti yuko Morogoro. Wewe na alikuwa alikozaliwa kule silikuwepo yeye ana mafunzo kibao. Anatoka shule. Sasa leo kumdharau mwenzake. Haya sasa ndio unamwambia haya kipindi wewe unachambua mpira hapa Dar es Salaam, wewe uko Morogoro na wewe si ulikuwa unaokota mabibo huko vile vile. Unasemaje? Dada deki. Wewe mnakaa mnasikiliza wale wandazimu wanachambua Yanga mbovu, Yanga nini? Yanga sio mbovu shehe. Yanga imepitia mapito magumu tu. Yanga sio mbovu shehe. Yanga sio mbovu. Huyu ni mwanamume ambaye kwenye baridi sasa hivi atasimama. Yaani muda sio mrefu. Kwenye baridi atasimama. Na akisimama hatutaki kusikia JSM anaharibu ligi. Akisimama hatutaki kusikia JSM anaharibu nini? Anaharibu ligi. Mbwa koko wote watulie kimya.
Ndio.
Wanamume ndio wanataka kuja sasa. Wanamume tunataka kuja kwenye kazi.
Kwa kasi ya juu.
Wanamume tunataka kuja. Vitendo mlivyofanya tumeshavijua, tumevikubali, mmefanya, lakini sasa tunachowaambia na wachambuzi wenu wao wajue hapa pa kushikilia wapi. Kazi yao ni kuwataki wachezaji wetu tu mwanzo mwisho. Ni kuwataki wachezaji wetu tu mwanzo mwisho. Ni kuwataki wachezaji tu na viongozi wa mwanzo mwisho. Umeelewa? Sababu za msingi hazitoi. Sisi wenyewe tuachie ndio tunajua Yanga yetu na tunajua sababu zetu. Sisi ndio tunajua sababu za Yanga. Sio Juma Mihayo.
Neno lako Sasa la mwisho kwa ujumbe wa The Young Africans na viongozi pia kwa kipindi hichi cha mapumziko na tarehe hizo zijazo za mwezi wa 4 kuanza msimu mzunguko wa pili. Nini neno lako sasa kwa wana The Young Africans?
Mimi ninaambia kitu kimoja viongozi wa Yanga. Wawaambie wachezaji sasa hivi tumechoka kutukanwa.
Ndio.
Viongozi wa Yanga African Sports Club, Engineer Hersi na kamati yake tendaji, muwaambie wachezaji na Ali Kamwe, Ali waambie wachezaji
Ndio. Ndio.
tumechoka kutukanwa.
Ndio.
Wachezaji wakiingia uwanjani msimu huu, yaani mzunguko wa pili, jasho na damu linatakiwa.
Tutaka tulione.
Tunataka tulione sasa hivi. Mchezaji sio anakosa nafasi anacheka. Tulishocha kafuka leo. Ali tunakwambia unakaa na wachezaji, waambie wana Yanga wamegairi. Tumelaumu uongozi, watu wamelaumu kocha, wamelaumu kila sehemu. Tumewatetea wachezaji. Sasa zamu yao inakuja wasipotupa kitu. Hakuna superstar mbele ya Yanga Afrika. Waambie wachezaji hakuna superstar mbele ya nembo ya Yanga Afrika. Superstar ni nembo ya Yanga, sio superstar kwanza mtu. Wachezaji wajitume, wapambane, tunataka ubingwa msimu huu. Tunajua uwezo wanao na tunajua nia ya kupambana wanayo na tunajua uwezo wanao. Jasho na damu linatakiwa.
Ndio.
Sijui vizuri. Hii nawapa uongozi wangu Ali Shabani Kamwe awaambie wachezaji.
Ndio.
Tunajua ndio wanachoka, tunafanyeje, lakini tunafika sehemu inabidi watoe maamuzi kama wachezaji wakubwa. Wapambane kama wachezaji wakubwa. Mchezaji mkubwa yule anayepata kwenye mazingira magumu,
Na anafanya kitu
anayefanya kitu kwenye maamuzi magumu ambapo watu watarajii, ndio mchezaji mkubwa. Sasa wachezaji wakubwa tulishosuluhu mechi 5 nzima, tulishokuwa too much. Wachezaji sasa hivi zamu yenu. Hatutalaumu uongozi, hatutalaumu nani, tutaruka na nyie wachezaji. Huu mzunguko wa pili, hatulaumu viongozi, hatutalaumu nani, tutaruka na wao kwanza
kabla kuangalia viongozi.
kabla kuangalia viongozi, sababu viongozi tumeshawasema, wameshasikia, wanafanya mabadiliko, wamefanya mabadiliko na wanaendelea kufanya uchunguzi kwa yale tuliyosema na wafanyia kazi. Viongozi wa Yanga hata tunapoongea kichochoroni, wao neno lile akiongea mwana Yanga tu, wao wanalifanyia kazi. Sasa hii wachezaji, zamu mzunguko wa pili, tunataka ubingwa. Sasa hivi ndo lala salama, lala kwa buriani. Wachezaji tunataka sio kucheka, mtu anakosa mpira anacheka. Ukiona pasi wewe inakushinda shinda, mpe mwenzako sehemu sahihi afunge, sio lazima ufunge wewe tu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hayo ndio ninayoachana nayo. Na naomba viongozi wangu, wachambuzi mchwala zibeni masikio, wachambuzi wa kupewa hela zibeni masikio.